89 kaenda kupaka kwa mtoto wa 2000, lakini kwa mwanaume ni nzuri, sio mbaya.
It's a ball.
Ila sasa mtoto wa 2000 amechachuka jamani.
Can you say ball?
Priscilla anamchangamsha.
Ball. Throw the ball, catch the ball.
Priscilla anamchangamsha sana Jux.
Catch the ball. Yay!
Fatma Murshid.
Throw the ball, catch the ball. Throw the ball.
Ommy Dimpoz, Samia sijajua Sugar Lip.
Uh-oh.
Nyumba ya Nandy na Nenga unahisi kati ya mpunga mrefu. Nyumba kali kwanza jamani, ile nyumba ni kali, lakini ile nyumba sijajua nani alianza kuijenga.
No. I'll pick it up.
Ile kuna mmoja kati ya wao walikuwa ameanza kuijenga ile nyumba akaimalizia, lakini sasa hivi jamani, Nenga anampunga jamani. Nenga sio kinyonge.
Uh-oh.
Nenga sio kinyonge, Nenga anampunga. Kani hali
Roll the ball.
Jayara sijakuelewa, msubiri alale. Aste aste kabisa. Tatushuka tarudi baadaye.
All right, let's start with a circle.
Aziz Ki bado yupo na mzazi mwenzie.
Yeah, you know how to draw a circle.
Nadhani sasa hivi wanahudumia tu watoto.
How to draw a circle. Yeah, a circle is one continuous line, and it continues all the way back to where it started with no sharp corners.
Madharau sana Jux. Jux anajisikia sana. Jux alikuwa anajisikia sikia. Ally Kamwe mara ya mwisho
Cool.
nilikuwa namuona Sinza.
Is a circle. All right, let's start with a circle.
Sinza na nani? Na yule Happy wa Beka Flavor.
Yeah, you know how to draw a circle.
Alikuwa nioni, mimi nilikuwa tu namuona.
Yeah, a circle is one continuous line, continues all the way back to where it started with no sharp corners.
Naambia kaka nimekuona. Na mimi siandikagi stories za mtu ambaye unajua katika kitu hawajui behind. Ally Kamwe mimi ndo amenifundisha kuandika story za kwenye magazeti.
Cool. That is a circle.
Kwa hiyo namheshimu kama kakaangu. Nilikuwa namuonaga tu na Happy Flavor, lakini waliachana. Happy Flavor kasharudi kwa mume wake na wamemzaa mtoto.
Roll the ball.
Nyumba nani iko sehemu gani?
Catch the ball.
Sijui iko nitafuatilia.
Let's roll.
Sijajua iko sehemu gani, nitafuatilia. Sijui iko Bunju. Nyumba nani iko sehemu gani? Nitakuja kuwajibu wallpaper, nitakuja kuwajibu. Sija nikatoa kuna siku amefanya uzinduzi wa nini yake alikuwa Bunju. Sasa sijaelewa. Sijaelewa. Nitakuja kuwajibu. Nina udaku Glory, una udaku wa nani tena? Elezea hapa tuongee. Tunazungumza hapa story za umbea.
Like and subscribe.
Vipi visa yangu ime expire, pole.
Some of my favorite veggies.
Nasri I see you ukifuata maisha ya mastaa bongo walai hamna maisha magumu kama maisha ya mastaa.
It's time to eat our
Mimi ninachofurahi sasa hivi Angela sasa hivi hata wameanza kumuona, wameanza kumpa festival, anafanya kazi.
the veggie dance.
Jamani, maisha ya mastaa kama ufanyi biashara nyingine nje ya usanii unaweza ukafa njaa.
Eat 'em up.
Unaweza ukafa njaa guys, maisha yao ni magumu sana. Aste aste Nifa hizo story yani sijamfuatilia sana Nifa toka mambo ya Pastor Tony yaishe sijafuatilia. Nimeona tu kwa Juma hilo la Mwampo. Sasa sijajua kama ni kweli au vipi. Ngoja nifuatilie. Nitakuja na details kamili. Mimi napiga umbea smart ambao haumuumizi mtu. Na si hujaja kwangu. Unajua mimi napenda kuona ushahidi na picha. Wewe nipe ushahidi, picha, video. Maana picha unaweza ukamwedit mtu. Nipe ushahidi wa video na picha. Niangalie, je, ni kweli? Sikutonanisha matango pori mimi kunitafutia beef na watu. Diamond na Zuchu wameachana, bado wako pamoja guys. Diamond hajakuachana. Sema muda unaenda jamani. Diamond mbona amuoi mtoto wa watu?
Mother duck said quack, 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 but only three little ducks came back. Three little.
Yes, ni kweli Divin. Wanaume hawana shida, wanaweza kumuoa mtoto mdogo, anaweza kuolewa, wa kike anaweza kuolewa na babu hata wa miaka 40. Unapoteza miaka 18 unaweza kuolewa na mtu mzima. So kwa mwana hiyo hainaga shida kwa mwanaume. Na mwanamke ukishafika 30 unaanza kujiwazisha. Au nizae tu kwanza. Keri, upo poa, nakupenda. Thank you Dasha, nakupenda pia. Tuongelee story ya nani jamani? Tushaongelea na Jux. Jux nadhani muda si mrefu atamvisha pete yule binti. Muda si mrefu. Jux hajawahi kumvalisha mtu pete, lakini muda si mrefu Priscilla atamvalisha. Katika msanii anayeongoza kuwavalisha pete wanawake ni Harmonize. Anavalisha afu anawacha hewani. Maisha haya.
Keri tuliambiwa. Beatrice, mbona siku hizi sikuoni Riverside? Stranger una kichani. Ishu ni kwa sina uhakika Pink. Eti Esma ni mara mwisho mimi niliona Esma ni mjamzito. Lakini sasa mbona sijamuona tena. Ngoja nimfuatilie. Saiboy miss you. Sijafuatilia mara ya mwisho, sijui ilikuwa ni usiku wa saa ngapi, wametoka sijui sehemu gani, wanavuka barabara, nikaona mbona Esma kama mjamzito. Jambo zuri, si unajua mtoto alizaa na Petimani, sasa hivi anataka apate mtu mwingine, mtoto mwingine, apate mtoto wa tatu. Paula na Marioo bado wako pamoja guys. Na penzi lao tunalipenda. Mimi nimepoa tu kwa sababu tuko busy na Jux na Priscilla, lakini couple yao ni nzuri. Marioo na Paula, Paula katulia, Marioo katulia. Marioo sio mtu wa mambo mengi. Paula naye katulia, mama mkwe naye katulia, bibi Kajala nice. Yani ndo maisha mazuri yale. Lakini ukitaka mambo ya matashtiti matashtiti, unakuta mahusiano yako yanavunjika. Yani ukitaka mahusiano yako yavunjike, yapeleke kwa mitandao ya kijamii, onyesha kila kitu. Yani hata mtu akikuona, watu wakikuona video umekaa na mtu mwingine, labda hata ni ndugu yako, hawajui ndugu, anaweza kwenda kucomment kwa Marioo, tumemwona labda Paula na mtu fulani. So ukitaka maisha mazuri kuwa kama Paula na Harmonize. Eti Harmonize, Mungu wangu. Paula na Marioo. Harmonize naye amenikaa kichwani. Mange Kimambi kwa Mange Kimambi yupo. Ni kweli sasa hivi ni mom, ni story tu hizo, hatuna uhakika. Ngoja nitamcheki Juma Lokole. Ananiambia amethibitisha nini kuleta ile taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Amethibitisha wapi? Mange yupo guys. Mange mbona yupo, ana akaunti Mange Kimambi 80. Eti wewe kaishiwa kama mchungaji. Nakumbuka kipindi fulani Irene Uwoya alikuwa anaweza kutumia milioni 24 kwa siku tatu. Hapo amemchukua Aristote, amemchukua yule, kuna kaka mmoja naye anatembeaga tembeaga naye, bisho bisho naye. Alikuwa anawachukua wanaenda hotelini, wanaenjoy. Can you imagine Irene Uwoya alikuwa anatoka Dubai kula bata, alafu afiki Dar es Salaam anaenda kula bata tena Zanzibar. Nakwambia nimetoka Dubai nimechoka, naenda kupumzika Zanzibar. Ah! Jamani, kuna maisha yamepitia Irene Uwoya alikuwa ni hatari. Kim nikambe. Jamani, mimi ni mbea smart. Tunapiga story ambazo hazimuumizi mtu, story ambazo zipo. Hatupigi story za uongo. Story ambazo ninazopiga hapa mimi zipo kabisa, tumeziona na tumezisikia. Ndio maana tunaziongelea. Napenda sana Marioo, labda Paula zingue. Yes. Marioo kikweli yuko smart. Wolper bado yupo na mumewe. Yes, yuko na mume wake bado wanapendana na wao mjengo wao. Yaani jamani, sasa hivi mastaa wetu wana hatari. Mjengo wa Wolper nao sio kinyonge guys. Mjengo mzuri sana, ila kwa sasa hivi mtu mwenye mjengo mkali. I say ule mjengo wa nani wa kina Nandy na Billnass na space. Aristotle anakuambia space. Yaani uwanja ni mkubwa, swimming pool imekaa kama gitaa. Mzuri sana. Yaani no. Sasa kujua pale ni hela za watu wawili au mtu mmoja ndo hapo bado hatujajua. Kwa kuwa ni wanandoa bwana, wote ni mwili mmoja. Kim Harmonize tena. So guys, tuendelee, double tap share the live, double tap share the live. Double tap mara nyingi hapa kwenye comment, share the live. Hela za bure haziumizi. Tunakumbuka jamani yale maisha ya okay, unakumbuka eh? Yaani haya, alikuwa anakula bata, sio bata la hela ndogo, yani akitoka Irene Uwoya anakata milioni 13, hela ndogo sana. Yani akiwa zaidi milioni 24, na alikuwa bahati nzuri alikuwa anatuonyesha mwenyewe receipt the way amelipia. Sasa sijui alikuwa anatoa wapi zile hela kiukweli. Mimi kitu ambacho kinanikwaza kwa mastaa ni unajua mastaa tayari wana watu ambao wanawaangalia kwenye jamii. Yaani kuna watu ambao wanawaangalia maisha yao, lifestyle yao. Irene Uwoya alikuwa anakula sana bata, lakini vinavyonikwaza kwa mastaa ni kwamba unakula bata utuonyeshi kitu gani kinachokuingizia hela, ni kitu gani kinakufanya unakula hizo bata, ili na sisi tunaokuangalia kama kioo chetu cha jamii Kama role model wetu, tujue na sisi tunaanzia wapi na sisi tule hizo bata. Aziz Ki na Hamisa bado wako pamoja, hawajaachana guys. MC Pilipili na mke wake wameachana. MC Pilipili mimi ni mshikaji wangu, lakini da ndoa yake kuvunjika imenisikitisha, yani imenisikitisha sana, sikutegemea. Si jamani, katika kitu ambacho kinakwenda kwa kasi sana Tanzania, matukio ya ukatili, kubaka, sijui kuuawa, alafu kuna ndoa. Jamani, ndoa zinavunjika. Watu wengi wanakuwa wanaoana, alafu sijui wanakuwa hawajajuana, sijui nikishaingia kwenye ndoa. Lakini mimi na experience ya ndugu yangu mmoja, ndoa yake imevunjika kwa sababu tu ya wanaume wana tabia ya kumwahidi kila mwanamke nitakuoa, nitakuoa. Sasa mwanamke mmoja alimwambia, wewe hiyo ndoa yenu kidumu sijui. Wamemaliza tu kuoana wana wiki, akaambiwa maneno kama hayo. We jamani, kwani alimaliza mwaka ndoa ikaisha. Kwa hiyo ndoa nyingi sana zinaoana, yani zina matatizo, yani ndoa hazidumu jamani. Kuwa na ndoa ni kazi, kudumu kwenye ndoa ni kazi guys. Ndoa inahitaji uwe mvumilivu haswa. I miss you, I miss you Johnny. Hapa nasoma comment. Nifa kweli aliachana na mumewe? Wameachana. Wameachana guys, wameachana. Harmonize na Poshi. Harmonize na Poshi bado wako pamoja. Harmonize na Poshi bado wako pamoja guys. Angalia katuni zako. Mtemi Jackson, mimi mbona nipo?
Sing about the five little ducks.
Mambo mampoa za kwako Ngoji hivi kumbe Mtemi Aisha Bright. Irene amejenga. Sijawahi kusikia kama Irene wewe.